Zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wa Simba kwenda kwa viongozi wa klabu hii kwamba performance ya timu hairidhishi, na ukiangalia leo mashabiki wa Simba ni wachache kweli kweli. Inaweza kuwa pia ni sababu performance ya Simba kwa mashabiki wa Simba kutokuwepo hapa leo.
Mashabiki wa Simba bado watakuja. Mimi naamini wale wanaoipenda Simba kindakindaki, wanaojua mpira watakuja. Lakini wale wanaosafiri na upepo wa bahari, sawa, wanasafiri na ule upepo wa bahari kwa ajili ya matokeo, leo utawaona hapa. Sawa? Leo hapo utawaona. Hasa binafsi hata kama usipokuja uwanjani, unapoingia tu bandani, tayari ushaenda kuisupport klabu yako. Matokeo utakayopata pale na mimi nilikuwa hapa Benjamin Mkapa yataweza kubadilika. Yaani anaosikiliza kwenye redio, anaangalia kwenye television, na mimi naingia hapa uwanjani moja kwa moja. Tokeo litatokea hapa haliwezi kubadilika. Tokeo litakuwa hili moja tu, kwamba kama Simba kafungwa kafungwa tu, hakiwezi kubadilika. Kwa hiyo mtu ambaye hataki kuja leo hapa, yeye sio mtu wa mpira.
Unaona Simba akipata matokeo ya goli ngapi leo?
Siwezi kutabiri goli ngapi kwa sababu kivula vumbi huwa wakijua nini kinaendelea, huwaga wanabadilisha upepo muda huo huo. Sisi hatuzungumzi kama tulivyoamua kwamba mechi sio ya kwetu, wao ndio wazungumzaji. Tuache wazungumze, pamoja wanazungumza kwa vipindi. Alafu saizi wanaweka tempo chini kwa kuogopa kwamba Simba kashajeruhiwa. Simba anapowinda siku zote hawagi na kelele.
Wewe umeogopa ngapi?
Na muogopa kwa kipi sasa? Kwa thamani ya pesa anifikii. Sawa? Kwa thamani ya ubora anifikii mpaka sasa hivi. Sasa nitamuogopa kwa kigezo gani? Kwa sababu kanifunga goli 5. Siwezi kumuogopa kwa sababu kunifunga goli 5. Tanzania Prison alinifunga juzi kati tu. Nimetoka kumpiga mtu 6 kwenye makundi, lakini kajeka kanikamua. Je, hapana nitasemaje sasa? Nitasema kwamba Prison ni bora kuliko wale niliocheza nao? Sawa? Yale ni mashindano tofauti. Ile klabu bingwa, hii ni ligi kuu. Hii ni timu ambayo tunacheza tunajuana, na mtu siku zote anayekujua ni mwepesi kukusumbua. Ile watu ile hawatambui. Kwa hiyo mwananchi anatambua kwamba Simba ni bora. Pamoja wanazungumza maneno mengi, lakini anatambua kwamba Simba ni bora. Si unanielewa kwa makini? Analitambua hilo kwamba Simba ni bora. Hakuna sio tambua. Na ndio maana nimekwambia viongozi wao umewasikia wanapiga kelele ya kutamba. Unawasikia? Wanasubiri tu watufunge ili wakaendelee kuandika mabango. Sasa hivi watakuja kuandika mpaka kwenye vyumba vyetu. Si waliandika kila kona mabango 5 bila 5 5 1 5 1. Sawa? Hawamui kama watatufunga hata goli 2 tu. Wataandika mpaka kwenye vyumba vyetu kwa sababu wao ni washamba wa matokeo.
Unaiona Simba ikiwania kombe hili au ndo basi mmekata tamaa?
Kombe hili bado lipo mikononi mwetu kwa sababu kuu tu maalum. Sawa eh? Mpaka sasa kama tutashinda mchezo wa leo, manake wananchi watakuwa wametuzidi kama pointi kama 6 hivi kumbukumbu yangu. Tukishinda mchezo wetu wa Kipolo tutakuwa wametuzidi pointi 3 tu. Tukishakuwa sawa michezo, kila mmoja atabaki na michezo yake 7 mkononi tukicheza na Kipolo. Manake michezo 7 ni mingi, pointi 3 sio kuzipata kwao, kudondosha watadondosha tu. Cha tutapambana nao watadondosha tu. Kwa hiyo ubingwa bado uko mikononi mwetu.
Bado mna imani kwamba Simba anaweza kuwa bingwa?
Na kama Simba leo atafungwa, manake kashajiondoa kwenye mbio za ubingwa moja kwa moja. Kama leo Simba atapoteza mchezo, maana ubingwa Simba ndo kwa heri. Lakini kama leo Simba atashinda, maana ubingwa bado upo mikononi mwetu.
Tumalize na hili hapa. Mashabiki wa Simba pia wamekuwa wanalalamikia sajili za Simba. Fred Michael wenyewe mnamuita funga funga, lakini Jobe pia, Baba Karisali, wachezaji hao wanastahili kuwa ndani ya klabu ya Simba kama mashabiki wa Simba.
Kwa performance yao uwanjani hawastahili kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Na ndo makelele ya wana Simba wengi. Sawa eh? Na ndo bala kelele zinapelekwa kwa viongozi kwa sababu wao ndo waliowasajili hawa na kuwaleta. Na mimi nimepeleka malalamiko yangu zaidi kwa Benchika. Hata siku ile nioje nilikwambia kwamba mimi lawama napeleka kwa viongozi, napeleka kwa benchi la ufundi kwa sababu Benchika amekuja kabla dirisha dogo. Na maana dirisha dogo limemkuta yeye yupo hapa hapa. Maana katoa ripoti yake kwamba wachezaji hawa waliokuwepo performance yao sijaielewa, na maana katoa ripoti hawa waondoke, Jean Baleke na General Moses Phiri, niletewe watu wengine zaidi ya hawa. Leo unapoletewa Jobe na Kobla, maana si umewaelewa? Sasa leo ukilalamika una striker, nani kawaleta hawa? Ndio maana wakati unaletewa CV za Jobe na Kobla, wewe ulikuwa umelala usingizini. Kwa hiyo maana na yeye anahusika kwenye swala la usajili wa dirisha dogo. Yeye pia amehusika kuiharibu klabu yetu. Kwenye usajili wa dirisha dogo naye ameiharibu, kwa sababu kama wamesajili viongozi tu, umekubali vipi unaletewa watu ambao hawafai? Sio bora ungebaki na wale wale. Yeye angetoka wazi wazi angesema, tungeamini kwamba kweli Benchika akusajili Jobe na Kobla na Baba Kaisari akusajili. Umeona bwana? Kaletewa. Si tungejua, lakini yeye hazungumzi hilo. Anazungumza kwamba wachezaji waliokuwepo hawana uwezo wa kufunga. Kawaleta nani? Na mechi zote za kimataifa anapanga viungo tupu. Leo unatupangia namba 10 wawili uwanjani, unategemea nini? Namba 10 kazi yake inajulikana uwanjani. Akifunga ni sehemu ya mchezo, lakini yeye namba yake ni kutengeneza nafasi kwa namba 9, ndio jukumu lake. Sasa leo namba 10 huyu anajitengenezea mwenyewe afunge. Wewe utaona hapo Simba atafunga magoli ya kutosha?
Lakini ninyi ndio mlisema funga funga.
Nani? Wewe ushawahi kunisikia mimi wewe Ngwale, ushawahi kunisikia mimi nikizungumza kwamba yule Fred Michael funga funga?
Nyinyi mlimuita funga funga.
Mimi ushawahi kunisikia nazungumza?
Kwa hiyo wewe unakataa kwamba sio funga funga.
Sijawahi kuzungumza Hiyo kauli hata siku moja.
Wewe unakataa kama sio funga funga.
Leo nipo hapa Benjamin Mkapa, nazungumza tena hapa. Na Mwenyezi Mungu kwa alipo atatambua kama mimi niwahi kuzungumza kwamba Fred Michael ni funga funga. Sijawahi kuzungumza. Ila zile ni mind game za kuwapamba mashabiki na wanachama ili watambue mchezaji ana uwezo wa kiasi gani. Inawezekana kweli kwa sababu alikotoka Zambia. Zambia sio ligi ndogo. Sawa eh? Na hata huyo nani tunaojivunia hapa, huyo aliondoka General Moses Phiri katoka Zambia. Sawa? Alifunga goli 10 msimu haujaisha akapata majeraha. Ni mchezaji mzuri na uhitaji arudi hata kesho. Katokea hapo hapo Zambia. Kwamba siwezi kudharau ligi ya Zambia na siwezi kumdharau Kobla. Kikubwa mnachokidharau mimi performance yake naiona uwanjani sio hiyo ambayo inazungumzwa na viongozi wetu, na hata wenyewe wanatambua kwa sasa. Hata wao wenyewe wanatambua kwamba performance ya Fred Michael sio ambayo walioizungumza wao kwenye vyombo vya habari. Hilo halina ubishi. Na ndio maana leo hii mashabiki wengi wanasema kwamba kama vipi hawaji uwanjani watabaki nyumbani. Ninao huko mtaani wengi wamesema mimi leo siendi uwanjani. Nikamwambia huko ni kutopenda mpira. Ukipenda mpira unatakiwa ufike uwanjani. Usifike uwanjani kwa sababu kwamba Fred Michael afungi au Kobla afungi. Si wanafunga wale baadhi ya mechi. Kukosa magoli ni sehemu ya mchezo. Hata huyo wanaomsifia wenzetu Pacome kama Mungu wao bado amekosa magoli kibao na ya wazi. Ameyakosa. Forward wao ambao tegemezi wa ndani hapa Mzinze na magoli kibao anakosa. Yeye ndio aliwagharimu kwenye mechi ya Mamelodi kutokwenda nusu finali. Alikosa nafasi mbili hapa za wazi na kule pia alivyoingia kipindi cha pili akakosa nafasi ya wazi ya kufunga yeye na nyavu akapiga nje.
Kuna mashabiki wa Simba wako nyumbani, maliza na hili hapa kule katika mchezo huu wafanye nini?
Mashabiki waliokuwa nyumbani wa Simba nawaambia, kama umekaa nyumbani ili kusikiliza kwenye redio utakosa raha ya mchezo wa leo. Ni bora usogee tu kwenye banda lako, kama uji uwanjani nenda kaiangalie Simba kwa macho yako mawili. Usisubiri watangazaji wa kutangazie mpira kupitia redio. Hizi nyakati zimeshapita. Hizi sio nyakati za kipindi hicho cha biology. Hii ni digitali. Sawa? Mfumo wa biology tushatoka huko. Kwa hiyo naomba waende kwenye mabanda wakaangalie mpira. Wasiwe na hofu. Ni kwa sababu mechi hii ya wenyeji, lakini wenyeji wana hofu. Sasa wanatukabidhi wazee. Sasa wazee sisi watatuambia nini leo cha msingi? Kwa sababu hakuna habari ya hadithi sasa hizi. Wazee huwa wanatusimulia hadithi. Nyakati hizi hakuna masuala mzee kukaa na kijana wake amzungumzie habari ya hadithi, hakuna. Sasa leo watatuambia nini hapo Benjamin Mkapa? Sisi ndio tutaingia hapo tuone hao wazee waliokabidhiwa mechi ya leo wanatuambia kitu gani? Kwa hiyo majibu tutakayotoka nayo hapo baada ya mchezo, nadhani tutafanya mahojiano, nitakwambia leo wazee wametuambia nini. Na mnao wazee ambao wametukabidhi siku ya leo, maana tunakuaga na vijana wenzetu, lakini leo wametukabidhi wazee, vijana wamekaa pembeni. Tunataka tuone hao wazee leo watatuambia kitu gani kipya. Katika utawala huu kitu gani kipya watatuambia?
Bwana, mashabiki wa Simba sio kawaida yenu. Wanaonekana mashabiki wa Young Africans ni kama mmeisusia timu leo.
Hapana, hata wao wenyewe pia wenye mechi yao hapa nikiwaangalia hapa, hata 20 hawafiki mpaka sasa saa 5 inaenda hii. Hata 20 hawafiki. Kwa hiyo wanaonekana wao ndio mechi kama wanaiogopa. Hasa kama mechi mpaka wanawakabidhi wazee, si wanaonekana wameishindwa wao vijana? Ndio maana wamewapa wazee. Wazee na vijana wapi wengi kwenye taifa hili?
Hii kuita wazee day.
Alafu wanaita wazee day. Maana yake wanaonekana wao wameshashindwa, ndio maana wamekabidhi wazee kwa sababu wanajua walitupiga goli 5 kwa kutubahatisha. Sasa wanajua Simba lazima waje kwa hasira kulipa kisasi. Yeah.
Wao wanasema, wengine wanatafsiri ya kwamba wao wanasema hivyo. Baadhi ya mashabiki ndio maana wakaita wazee day. Sio kama vile mnavyotafsiri nyinyi.
Hiyo sio kweli. Wao wana wazee wana umri mkubwa kuliko hata wachezaji wetu. Huyo mchezaji wao namuona mwandamizi ndio kama lulu yao kwa msimu huu, ukimwacha Mayele hayupo msimu uliopita. Ni mzee kuliko hata huyo Saido. Huyo anamuona wao mwandamizi ambaye akikosekana wao kwao hawana amani, huwa wanaumwa homa za ghafla. Ni mzee kuliko hata Saido.
Kwa maana ya kwamba Pacome Zouzoua.
Sasa kumbe ulijui hilo. Sasa yule kijana yule Max kijana. Unaweza kuniambia Max kijana ni mzee yule.
Wewe unamuonaje?
Yeah. Ila kwa sababu amekuja kwenye timu ambayo muda mrefu imepoteza thamani yake, lazima ajitume kwa jasho na damu ili muonekane na yeye ajioshe. Kwani hamna wazee wanaojituma? Wazee wanaojituma wapo, na wazee saizi wanaotajua wapo. Ukimwangalia anaotajua na miaka 60, alafu kuna mtu wa miaka 80 haotijua, anaendelea kufanya shughuli zake, lakini mzee pia. Yeah.
Wana kipigo cha goli 5-1. Raundi ya kwanza. Leo tunaingia raundi ya pili. Wekundu wa Msimbazi Simba mnakwenda kufanya marekebisho pale mlipokosea kwenye raundi ya kwanza.
Yeah, hatuwezi kufungwa mara mbili kirahisi. Ikitokea tumefungwa kwa siku ya leo, mimi nasema kwamba itakuwa ni emergency kubwa sana. Siku ya leo kufungwa tena. Yaani wao kutufunga nje ndani, kumbukumbu yangu mimi ni 2015 16 na tukiwa na vijana wa under 20. Sawa, ndio walitufunga nje ndani. Lakini leo kutufunga mechi ya kwanza goli 5 ambaye ni kipigo ambaye mimi mwenyewe sikukipenda na sikuwahi kukishuhudia katika maisha yangu Gongo Wazi kutufunga sisi goli 5. Sijawahi kukishuhudia kwa sababu mara ya mwisho ni mwaka 78 kupigwa hizo goli 5. Kwa hiyo wamekuja kutupiga tena 2023 24. Mimi kwangu ndio kipigo changu cha kwanza kikubwa kwa Gongo Wazi. Na sio kwa ubora, wametufunga kwa kutubahatisha.
Waliwafunga kwa ubora, ndio maana waliwafunga bwana.
Hawatukufunga kwa ubora. Kama wangekuwa wametufunga kiubora, sawa, wangekuwa wanafunga kila mtu goli 5.
Kila mtu angekuwa anamfunga goli hizo 5, 6, 7. Kwa nini watufunge sisi wakubwa wenzao goli 5, afu wengine wanaenda chupu chupu goli 2-1, sawa, goli 1 bila.
Kwani wewe ukuonaje?
Na mechi ndogo tu.
Ukuona JKT, KMC, ukuona hayo?
Kufanyaje?
Ukuona KMC alivyokula zile tano?
Asa KMC si manispaa hiyo.
IHF alikula goli
KMC si manispaa. Ah, ngoja, KMC si manispaa. Au JKT si manispaa. EF goli 5 walibabatizwa tu. Lile goli la 5 walikuwa sahihi. Mpira umedundiwa nje ya mstari, refa kaita kati. Kwani wao wanalalamika kule na Mamelodi inakuwaje? Mpira umedundia ndani, umeonekana umerudi. Refa kaona pale goli hamna kwa sababu mpira kutikisa nyavu.
Belouizdad alikula goli 4 hapa.
Nani?
Belouizdad.
Ah, Belouizdad si nimekwambia Belouizdad sawa sawa na Njombe mji tu. Ya pale Arusha.
Na Simba ni kama nani sasa?
Nani?
Simba mlikula goli 5, nyinyi ni kama nani?
Simba walitubahatisha tu. Kwani hata hivyo vilabu vikubwa huko barani Ulaya huwa vinafungwa. Kwani Barcelona si wao wanafungwa na Celta Vigo? Kwani Celta Vigo ni mkubwa? Si timu ndogo tu, lakini inamfunga. Kwa hiyo kumfunga ni sehemu ya mchezo, yaani ni emergency imetokea siku ile. Yaani wachezaji hawakuamka vizuri.
Yaani kufungwa Simba ilikuwa ni emergency.
Ni emergency, wachezaji wetu hawakuamka vizuri, lakini hawakutufunga kiuwezo. Umeona bwana? Na ndio maana mechi hiyo wameiona ngumu kwao, wameamua kuipeleka kwa mababu. Umeona? Na sisi kwa sababu mababu tunawaheshimu, huwa wanatupa mambo mengi ya kimaadili. Sisi tunakuja leo kwa ajili ya kuona mababu wanatuambia nini siku ya leo kwenye jambo lao. Tumekuja rasmi kwa ajili ya mababu. Tuone mababu siku ya leo wanatuambia nini.
Una imani na Simba yako leo unakwenda kupata matokeo mbele ya Young Africans?
Na imani kwa 120% kwa sababu Simba inaonekana mbovu kwenye mashindano ya ligi kuu. Lakini kimataifa juzi tu kwenye hii mitihani ya test ambao wao ndio wanaonaga kwao ina maana, wametoa linki zao kwamba Simba yuko nafasi ya 5, yeye Kivula Vumbi yuko nafasi ya 11. Hivi nani hapo bora?
Simba nafasi
Kwenye test hiyo ya mtihani Simba nafasi ya 5 kwenye ngazi ya ubora sasa hivi mashindano hayajaisha. Sawa, hii ni mitihani ya test. Wao wako nafasi ya 11. Nani bora kati ya 5 na 11?
goli 5, hiyo nafasi ya 5.
Sasa kwa hiyo binafsi watu wamemsifia sana Mwananchi, kapaki sare hapa, kapaki sare kule. Umeona kapata goli la Mazabe limekataliwa. Wana wanasema kacheza mpira mkubwa. Huwezi kucheza na mkubwa ukawa unategemea kupaki basi afu kabeba kombe la Afrika. Hicho kitu hakipo. Cheza mpira. Sisi tumefungwa na National, lakini umeona tumemiliki mpira hapa na tumemiliki tena kwao. National walipaki basi nyumbani kwao, wamekuja kutufunga kipindi cha pili magoli mawili ya first style. Lakini ni sehemu ya mchezo, lakini tulimiliki mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90.
Mashabiki wengi wa Simba wamelalamikia timu yao performance kwenye mechi zilizopita haikuwa ya kuridhisha. Wana hofu ya kwamba leo wanakwenda kupigwa goli 8 kama wanavyosema mashabiki wa Young Africans. Hili unaliona kwako mashabiki?
Na mashabiki wanaongea kwamba leo Simba anaenda kufunga goli 8 ni wale ambao wasiojua mpira. Sawa? Huyo msemaji wao ukimsikiliza atavozungumza unajua kwamba hii mechi ya leo ana hofu nayo kubwa sana. Kaulizwa mambo mengi ya msingi Ally Kamwe, lakini ameshindwa kujibu, anasema wao wanaangalia dabi. Dabi ni mchezo kama mchezo mwingine tu. Sawa? Wanacheza wachezaji 11 timu ya huku na 11 timu ya huku. Shida iko wapi? Ukubwa ni wa majina tu wa hivi vilabu, lakini mechi ni zile zile tu. Kwa hiyo yeye tayari mechi anaiogopa kwake. Mtu ushampiga goli 5. Leo unaulizwa maswali ya msingi tu, unashindwaje kujibu? Watu wameleta ofa mezani, wanamhitaji mchezaji wenu. Si useme kama imefika au haijafika. Kwani kuna shida gani kusema hivyo? Masuala mengine hayo yatakuwa baadaye, lakini kashindwa tu kuzungumzia hata hilo, maana yake mechi anaiogopa. Na ndio maana wao wameshindwa, wamepeleka kwa wazee, maana yake wanaonekana vijana hawana. Wana wazee. Sasa hao wazee na sisi leo tunakuja kuwasikiliza. Jambo si la kwao, wametualika. Sisi tumekuja tujue wataka kutuambia nini. Wakituambia cha msingi tutasikiliza. Kikiwa sio cha msingi tutawazalilisha hapa leo Benjamin Mkapa.